Moja kati ya story ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni zile mara baada ya kuonekana kwa teaser ambayo ilikuwa inahusisha kolabo ya kwake Mr Blue pamoja na Jay Melody, bila kumsahau Diamond Platnumz, kwa maana yeye ndio mwenye project.
Yes.
Nazungumzia kwenye wimbo wa Mapozi ambao tuki throwback ama tukikumbuka nyuma kwenye Heshima Bongo Flava, tukizungumzia Mapozi ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwake Mr Blue.
Yes. Hakika.
Watu wamejiuliza maswali, imekuwaje hapa katikati, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana watu wanaona kwa Mr Blue kuchip in na kufanya kazi na Diamond Platnumz kulingana na mazingira ambayo yamekuwa yakizungumzwa, vijimaneno fulani hivi kwamba kama Blue anamchukia hivi Diamond Platnumz inakuwaje?
Yes. Vya hapa na pale. Nyie watu jamani.
Mara pap pap dude hili hapa Mapozi, Mr Blue Babylon Busy aka Lil Sama anazungumzia inakuwaje, situation ilikuwa vipi?
Huyo hapa.
Naweza kusema vimaneno ambavyo vilikuwa vinaendelea chini chini ambavyo watu walihisi labda huenda mimi na yeye tuna beef. Hilo niliwahi hata kumwambia yeye mwenyewe, hata kukutana kumwambia kwa kuna watu wanahisi labda huenda labda mimi nakuchukia sana au labda mimi na wewe tuna maingiana sana, lakini back in a story kwamba mimi ni mtu ambaye tunafahamiana naye muda mrefu sana, na hata hapo East Africa TV, EATV, nafikiri mimi ndo nilioileta nyimbo yake hapo ya nani kamwambie, yani yeye alikuwa hapa juu hapa, yani hapa anaweza kuwa anapajua, lakini alikuwa kwa kipindi hichi hawezi kuingia hapo. Kwa hiyo mimi nilimsaidia kuingia humo. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tumekuwa tukishirikiana muda mrefu, labda naweza kusema tu watu wamekuwa hawajui. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuwa wazi, huenda watu wamependa na pia hawakutarajia labda.